Maonyesho ya mwaka huu yamekuwa makubwa na yamefana. Mwaka jana tulifanya katika viwanja vya Mnarani Kisonge, ambayo idadi ya washiriki walikuwa 27, lakini mwaka huu idadi ya washiriki na vyuo ni 57. Kwa hiyo namba kubwa ya washiriki imeongezeka na idadi ya wanaotaka huduma pia imeongezeka. Lengo la kuyafanya maonyesho haya kuwa makubwa na mwitikio kuwa mkubwa, tumeona idadi ya ufaulu kuongezeka. Mwaka jana Zanzibar nzima katika matokeo ya kidato cha sita yalikuwa yana division 07, lakini mwaka huu matokeo yana division 0 ni 2. Asilimia 99 ya ufaulu umekuwa, na idadi ya wanafunzi kwenda vyuo vikuu imeongezeka. Kwa hiyo tukasema sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuweze kuyafanya maonyesho haya yawe makubwa ili kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kupata huduma za udahili, kupata huduma za kujaza maombi ya mikopo kwa bodi ya Zanzibar pamoja na bodi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bodi zote mbili hizi ambazo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar imeweka ongezeko kubwa la budget, kwa maana fedha, ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi ambaye anakosa fursa ya kwenda chuo kikuu, na vyuo vikuu vya ndani pamoja na vyuo vikuu vya nje. Kama mnavyoona maonyesho mwaka huu, idadi ya vyuo pia imeongezeka, vyuo vya ndani pamoja na vyuo vya nje. Tunawashukuru wadau mbalimbali ambao tulishirikiana hapa nao. Tunawashukuru ndugu zetu hawa Global Education Link. Wao sio tu wanakuja kushiriki katika maonyesho, wao pia wana support, wao wanakuwa kama ni wadhamini katika maonyesho yetu. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote waliotuchangia ili tamasha hili limeweza kufana. Na kwa taarifa tu ambazo tuwape, maonyesho haya hakuna fedha mpaka sasa hivi ya serikali ambayo tumetumia. Wamesponsor wadau pamoja na wadhamini mbalimbali na vyuo wenyewe. Lengo vyuo wanawasogezea wananchi huduma. Lengo la serikali yetu kupunguza matumizi ya serikali na kupeleka huduma za jamii, huduma hizi za jamii kwa urahisi kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, wazazi, wanafunzi wa sehemu mbalimbali watumie hizi siku 5 ambazo tutakuwepo hapa Maisara kuja kupata huduma zinahusiana na masuala ya vyuo vikuu. TCU wapo hapa, maagent wapo hapa, bodi za mikopo zipo hapa, vyuo mbalimbali vipo hapa vya nje na ndani. Itakuwa ni rahisi kuweza kupata hiyo huduma. Lengo letu tunataka tuboreshe, lengo letu tunataka tukuze hamasa hii, lengo letu tunataka tuimarishe ufaulu na sekta hii ya elimu Zanzibar. Global Link Education wao, kama nilivyosema awali, sisi hawa ni ndugu zetu katika maagent ambao tunashirikiana nao vizuri, tunafanya nao kazi vizuri na serikali yetu ama na wizara yetu ni Global Education Link. Tunashirikiana nao, wao umewaona, lakini kiukweli hawa ni maagent ambao wana ukweli zaidi, sio watu wababaishaji. Niliwahi kuhudhuria katika graduation yao pale za kuwapongeza wanafunzi pale Dar es Salaam. Idadi kubwa ya wanafunzi ambao unaona na vyuo ambavyo wanasoma ni vyuo ambavyo vinatambulika, ndio maana wanakuja na wale wamiliki au wale watu wanaotoka katika vile vyuo ambavyo wanapeleka wanafunzi wao. Kwa hiyo hata ukiwaona organize yao imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana nao. Niliwaahidi pale, sisi tuko tayari kushirikiana nao, tuko tayari kukaa nao ili kuweza kuwapa msaada pale ambapo wanahitaji msaada. Serikali yetu tumejishusha zaidi ili kuweza kuhakikisha huduma tunawafikishia kwa wananchi kwa karibu. Kwa hiyo ukiacha tu Global, hata wadau wengine ambao watakuwa tayari wanatambulika na TCU, wanatambulika na taasisi za serikali, tutashirikiana nao ili wananchi wetu ama wanafunzi wetu waweze kupata huduma ya kwenda vyuo vikuu mbalimbali.